Nairobi, Johnson Sakaja alikuwa na ati saa hii kazi yenye Sakaja anafanya kubwa ati ni kulipa watu waenda pigie deputy president, sitting deputy president.
Kelele, kelele,
Bwana, leo ndio nimejua Gachagua ni mwanaume, sio ule mwenye anaongea anatembea akiwa weak. Leo ameongea kwa strong. Wenye walipiga kelele wote wako hospitali. Ati unajua penye watu walikuwa wanasimama, unasema tu ati Gachagua aende mdomo pwa.
mbio.
Ukiona tu Gachagua na jina mbaya, ati Gachagua must go. Kabla umalize hiyo go, ngumi. So gavana wa Nairobi alikuwa anafikiria amepanga Nairobi. Gachagua akamwambia sisi watu wa UDA ndio tulikuweka hapo. Watu wanaumia Nairobi, wewe unachukua pesa 1000 1000 ati unapea watu waenda pigie deputy president.
Amepea watu 1000.
Ni kitu ya aibu,
Basi.
ni kitu mbaya.
Baya sana.
Hata kama ni mbaya, hata kama ni mbaya aje.
Sisi hatutakubali. Na kusupport tu mkono
Pole, usiku wa manane, usiku wa manane, wacha tu niongee then. Watu wa Nairobi, watu wa Nairobi na raia hii inakuja, watu wa Nairobi na viongozi wa Nairobi.
wa Nairobi. Wa Nairobi.
Hapa Nairobi hatupigagi kura ya ukabila. Kama unataka ati mimi ni Mluya, enda usimame Western. Mimi ni Mjaluo, enda Kisumu.
Mkikuyu Nyeri.
Ni kitu aibu. Ati watu wanatoka hapa Jacaranda, ati Gachagua amepiga simu, ati nani Sakaja amepiga simu, ati kujeni mumupigie deputy.
Hii ni Kenya gani?
Bana, baadaye nasemaga niko na roho, roho yangu ilirudi chini. Mimi mwezi one hour unipe 1000,
Niende nipige deputy president.
wacha nikufe na njaa yangu. Mwenye kwa kiti, mwenye kwa kiti. Leo nimeona security walikuwa tight.
Na sniper pia hapo kwa macho anafinya.
So Johnson Sakaja, fanyie watu wa Nairobi kazi, sio kulipa wewe na wewe raia mwenye unalipwa 1000 unauza maisha yako na 1000 maisha na maisha na 1000 maisha yako na 1000.
Bwana. Na 1000 gani mzito? Mmoja amevunjwa mkono kwa hii bunge.
Chukua 1000 weka kwa mkono ya left, chukua maisha yako weka right, pima pima 1000 na maisha yako, kumbafu wewe.
Weka right.
Juzi juzi tu pikipiki zilichomwa na Nairobi wakati wa maandamano, unaweka mafuta 1000 unalipa 1000, pikipiki zaidi ya 150,000. Unatoka unaenda town unalipa 1000. Pikipiki sio yako, pikipiki ni ya wenyewe. Pikipiki inachomwa ya 1500,
Unashikwa unawekwa ndani.
wewe uko ndani.
Unauza shamba nyumbani.
Mtu ameuza samba, amenunua pikipiki imsaidie, wewe unalipa 1500, uende piga kelele.
Juu ya kiongozi.
Stupid idiot, kupafu wewe. Wakenya tutumie akili, au wanasiasa ni wajanja. Kwa nini hakutoa mtoto yake? Kwa nini hakutoa bibi yake? Kwa nini hakutoa sister yake? Uende na kulipa uende. Tutachanuka lini? Tutachanuka lini? Wakenya tutumie akili. Au wanasiasa watupendi, si ni chakula yao. Anakutaka masaa, anataka kitu kwako. Niambie leo amekulipa 1000, inakaa 1 year ndio tena rudi akupe 1000 ufanye kitu.
Kesho
For example usikwe mwenye atakushughulikia ni mama yako na marafiki wako, hata kusaidia. Wakenya tuungane, tukue kitu kimoja. Mambo ya ukabila tutoe na tuheshimu watu.
Lakini tuchunge hao wanasiasa. Mimi OMOSH One Hour nimeongea hapa Jacaranda 3 years nikiongea. Sijasaidika. Tumeongea, tumeongea, tumeongea. Tunaweka Kenya sawa. Kama hujaenda mjengo yako, huwezi kula. Mtu anakuita anakuambia ati enda kwa media unisifu. Kumbafu wewe. Nasikia mwingine pia amemea ndefu, ako na macho ndani ndani, anasimama MCA, anakuja kwa kamera anasema ati William Samoei Ruto auze Lake Victoria. Kumbafu wewe. Wengine wanatumiaga nini? Ati Ruto auze Lake Victoria,
Tunataka baba apate yu.
ati ndio Raila Amolo Odinga apate AU. William Samoei Ruto auze Lake Victoria. Anatuambia ati hakuna kitu yenye Lake Victoria inasaidia nayo. Hata kama tuko Nairobi, kuna mandugu zetu wanatumia hiyo maji.
Ay, mtu ananichukia ya.
So mtu kusema mtu mwenye amevuka ndefu, amevuka ndefu, hajavuka mbuzi, anapanua mdomo atiuza maji.
Ay, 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 ay.
Kumbavu wewe, tauna adabu. Mi wewe umezaliwa mpata maji. Kama Ruto aliuza serikali ya Kibaki alikuwa anasumbua watu wakati wa Migingo, wakajaribu siku moja tu peke yake. Na mnatuambia hapa Ruto, kama wewe ni mwanaume, Ruto, kama unataka kuona kitu yangu, jaribu kuuza Lake Victoria.
Kitu gani? Kitu gani?
Dudu
Ah, kwani yeye hana dudu?
yake na yangu zifanani.
Hiyo ni vitisho bwana.
Ataona raundi aguse.
Unatishia Ruto. Sasa aliguza airport.
Ruto, guza Lake Victoria uone.
Tauza. Mimi ndo nitasaini.
Ruto, guza Lake Victoria. Cheza na kila, lakini usijaribu kuguza Lake Victoria. Hiyo ndio mali yetu. Ndio tunaangalia mali yetu, tunaangalia mali yetu, mali ya watu Wajaluo wote.
Mali yako ama yenu? Nyinyi na nani?
Tunaitwa lake, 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 lake.
Lake Victoria. Eh, Lake.
Unajua Nuru, wewe unafikiria sio river naongea, naongea kwa lake. Class 2, term 1, class 1.
Nimesikia university material.
So, oh, ngani, oh, Marara Wakubasi.
Mtu wa university nimesikia. Ngane Marara Makubaso.
Niko na ndugu yangu Nuru Okanga. O, jaribu kuongea Kiswahili ndio Nuru pia kuelewe. Anakupinga juu asiku.
Unanitusi.
I'm sorry.
Unanitusi, si ndio?
Mheshimiwa, I'm sorry. So, ongea Kizungu. Na mwisho nikimalizia.
Unanitusi.
Hapo nimetoka mheshimiwa. Hapo nimetoka. Oh, ningependa kuambia watu wa Mount Kenya.